Lamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min hijjati alwadai, pindi aliporegea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya mwisho. Baada ya hapo Mtume hakuhiji tena, kwa sababu malakul maut aliweza kumtembelea na kuichukua roho yake. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi katika hija hii, qala limra'atin min al-ansar, alisema kumwambia mwanamke mmoja ambaye ni miongoni mwa wanawake wa mji wa Madina, wa hiya Ummu Sinan, na yeye akiitwa Ummu Sinan. Ma mana'aki an tahuji ma'ana, ni kitu gani ambacho Ummu Sinan kimekuzuia mpaka haukuhiji pamoja na sisi? Qalat, akasema Ummu Sinan, abu fulanin taani zawjuha, akasema ni babake fulani, akimaanisha ni mume wake. Lahu nadhihani, anasema yupo na ngamia wawili. Haja ala ahadihima, alihiji kwa kutumia ngamia mmoja. Wal akharu nasqi alayhi, na mwingine tunamtumia kuchotea maji ngamia huyo. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mwanamke huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha jaa ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, fa'tamiri, nenda ukafanye umra, fa inna umrata fihi, hakika ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, ta'dilu hajjatan, inakuwa ni sawasawa na mtu aliyekwenda hija. Kwa hiyo mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kwa ajili ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, basi tunatakiwa tukafanye umra, kwa sababu ubora na fadhila zake ni sawasawa na mtu aliyekwenda haji. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 169. Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 766.